Tukaweza kupata dose ya 1500 na hii itatumika, hii chanjo itatumika kudunga wafanyikazi wa afya, haswa wale wanahusika kutibu wananchi, wale wanafanya kazi kwa outpatient wards na other departments, na tutahakikisha ya kwamba pia wafanyikazi wale wanafanya kazi kwa hospitali kama ni security ama ni casuals, wanafunzi wa Kenya Medical Training College na pia walimu pia watapewa hizo chanjo. Hii ni phase ya kwanza, na hii phase ya kwanza tumehakikisha kwamba tutahudumia tu wafanyikazi wa hospitali, na vile nimesema hapo awali, phase ya pili tutapeana chanjo kwa wale watu wana ugonjwa zile zinaweza kuzidisha mtu akishikwa na COVID, tuseme mtu ana cancer, high blood pressure, diabetes na ama ugonjwa aina nyingine yote. Phase 2 basi tutahakikisha kwamba hawa watu wamepatikana na wamepewa hizo chanjo. Na phase ya tatu itakuwa prisoners ama wale wameshikwa wamewekwa kwa cell, home care homes kama wanafunzi, orphanage centers ama homes za watoto ama ya wazee, ndio itakuwa uhamisho third phase. Kikundi ya task force tumeunda ya County Health Management Team na mpaka sub county. Kwa hivyo tunafanya kazi pamoja na Red Cross na Nawiri. Wamesema watatusaidia kupeleka chanjo mpaka Merti sub county na Garbatulla sub county, lakini wale wa hapa Isiolo sub county vile tumeanza leo tutaendelea. Na with those few remarks, I want to take this opportunity to launch this COVID vaccination in Isiolo County. Thank you.